Mara nyingi nimekuwa nikitoa ushauri, tafuteni pesa, ishini maisha mazuri na nini na nini, lakini kuna vitu ambavyo huwa siwaonyeshi upande wa pili wa maisha mazuri, pia kuna hasara. Watu wengi huwa wanahisi ukishakuwa tajiri basi hakuna hasara unapata. Nisikilize, kadi viwango vyako vinavyozidi kuwa vya juu ndivyo matatizo yako pia yanazidi kuwa ya juu. Si tunaelewana? Niko hapa ndani ya Maybach, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Alafu siku hizi nachoka kuwarekodia video, yaani nasikia uchovu kurekodi video. Ndio maana mnaona video zangu nyingi si post, yaani nachoka. Yaani kwanza naanza kujiuliza na motivate vipi watu ambao hawako serious na maisha yao. Leo sina motivation. Kama unakata tamaa ya maisha, kata tu. Mimi mwenyewe hakuna mtu aliyeni motivate mpaka kuwa hapa nilipo. Ngoja nikushangaze kitu. Umeona hii? Hii ni Range Rover Sport. Hapo unapoona imekaa, unaweza ukaiona ukajua imekaa imepaki tu. Hapana. Hii ni gari ambayo nikiwa naenda kwenye kampeni Mbeya, ilikuwa kuna hii, kuna GLE Benz, kuna LC 100, naweza nikasema wanaita nini? LC 300 au wanaita nini? Wanaita nini? Land Cruiser V8 LC 300 zilikuwa mbili. Kwa hiyo nilikuwa na msafara wa gari nne. Mimi nikawa nimepanda juu. Madogo janja wakaniambia gari kachemshe tu pap. Ile kuizima engine ikawa imefia hapo. Kwa hiyo zilikufa gari hizi mbili. Ilikufa LC 300 moja na Range Rover moja. Na kwenye hiyo Range Rover moja iliyokufa ni hii ambayo gharama ya engine inahitaji milioni 50. Milioni 50. Na nimeagiza Dubai, na ikifika inatakiwa ilipie kodi, fundi aitwe aje ajalie aweke. Akiweka ikiwaka inabidi vikaguliwe tena vingine baada ya kukaa ndani ya, kwa sababu engine imeagizwa inatakiwa ipakiwe kwenye ndege, na mimi nilikuwa busy na mambo mengine, kwa hiyo ilipaki tu. Kwa hiyo hii ni hasara ya milioni 50, ambayo hiyo milioni 50 una uwezo wa kununua gari nyingine. Vitu vilivyokufa mpaka ikawa milioni 50 ni Lekiendi, sijui Lekiendi, sijui mimi sijui, mimi sio fundi. Lekiendi na engine ambavyo vimeagizwa Dubai vipya. Ina maana inabadilishwa hivyo vitu vinakuwa gari mpya. Kwa hiyo hiyo milioni 50 kuna mtu ambaye ndo ananunua gari mpya, lakini mimi naenda kununua engine. Kwa hiyo pale popote ambapo unatamani kuwa na maisha ya juu, kumbuka pia matatizo pia yatakuwa ni ya juu. Mfano mtu mwenye gari milioni 10, matatizo yake yatakuwa milioni 5, milioni 2, milioni 1. Lakini ukiwa una gari milioni 500, 300, matatizo yake yatakuwa milioni 50, milioni 20, 40 mpaka 100. Kwa hiyo hii, na ninawashauri ndugu zangu wote ambao mnatizama hii video, kama ulikuwa una mpango wa kununua Range na hauna fedha, achana na Range.